Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Tungependa kuelezea umma kwamba kuna ubaguzi katika suala la kuajiri wafanyikazi katika chuo kikuu cha Masinde Muliro University of Science and Technology. Wale watu ambao wanatoa nje akiajiri, kutoa nje akileta, na bila kutumia sheria ya kuajiri, anawapatia vyeo ambavyo viko juu, na tunaona hii ni against the law, inavunja sheria kifungu 10 2B ambacho kinaongelea usawa. Kuzungumza na usimamizi wa shule mara tatu kuhusu jambo hili, hajaweza kutupatia jibu mwafaka ama ambalo linasuluhisha huo ubaguzi. Ministry of Education, jinsi tunavyojua kwa sasa, iko katika transition.
Watu kati ya 30 na 33 wageni, wale ambao hawana tajriba kama wale members wetu wale wamehudumu wengine zaidi ya miaka 10, na mwajiri anataka kuwaleta kwa zile grade zile ziko juu kupitia mlango wa nyuma. Na sisi tunasema hivi, tunataka mwajiri kwanza aweke wale waajiri wenye hako nao wenye wamehudumu kwa muda mrefu, awaweke kwanza awa place kwa zile grade zile inatakikana, ndipo sasa aanze kufikiria kuajiri watu wageni.
Ya kwamba kuna wafanyikazi jinsi wamesema wamefanya kazi zaidi ya miaka 15, lakini jinsi ambavyo tunaona wanataka walete wale wameleta kutoka kwa njia zao ambazo hazijulikani ili waweze kufundishwa na hawa na kisha baadaye wawe wakubwa wao, ambayo ni kitu ambacho kinaleta taharuki kwa wafanyikazi ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaomba kwa hali zote, ili hata kama serikali itaweza kuingilia kati, ili haja ama masilahi ya wafanyikazi wa Masinde Muliro ambao wamepitia mchujo kwa miaka mingi yaweze kusikizwa.
We shall never be divided. We